Fanya kazi masaa matatu tunakaa hapa.
Tangu asubuhi sisi tuko kule.
Masaa matatu. Aliniambia mwanasheria anakuja. Yuko wapi mwanasheria mpaka masaa matatu?
Rudi pale zungumza, wewe rudi pale.
Mimi nirudi wapi? Masaa matatu mbona hamjazungumza na mimi?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hamjazungumza. Naenda kuzungumza naye huko.
Tuko tayari kurudi,
Sawa?
Wewe ninachojua umepanic.
tuelekeze kwanza, tuelekeze kwanza
Sio kupaniki.
Lakini kama
Masaa
utaratibu wa kurudi
umepanic
matatu.
ukoje?
hatuwezi tukasolve.
Amesema mwanasheria anakuja kuongea na mimi. Yuko wapi?
Basi wewe pale ili
Tunamwomba mkurugenzi
Masaa matatu yako wapi? Mimi bwana, msitubabaishe bwana.
Sasa hivi saa 9 uteuzi saa 10.
saa 9.
Saa 10 uteuzi.
Msitubabaishe.
Sasa utang'ang'ania kwenda huko uendi.
Msitubabaishe. Hii kama ni nyumba yako utasema haturuhusiwi kupita. Ofisi ya umma tuna haki, sio amani.
Sehemu pa vurugu hii ni sehemu pa amani.
Sisi ni wagombea, tumeteuliwa.
Ingekuwa vurugu tungefanya tangu saa 3 tuko hapa, lakini mpaka muda huu tunavumilia.
Sawa, tumeteuliwa na vyama vyetu, sisi ni wagombea halali. Sio akili, wewe ndio utumie akili.
Alafu atakwenda mgombea
Tumia akili wewe.
Hatujasikizwa na mtu yoyote.
Kwenda atakwenda mgombea.
Tukikaa sasa hivi tutatusikiliza.
Tumia akili, usitubabaishe hapa.
Wewe mgombea atakwenda.
Hata kama anaenda wagombea hao ndio.
Wewe
Kanuni tunayo, sheria tunayo, anakataa, tunafukuzwa kwa nguvu kwenye ofisi ya mkurugenzi. Leo hatuko tayari kupokea mapingamizi. Na nimeshazungumza na mwanasheria wa tume Kavishe, nimemweleza, akaniambia ni haki yenu kupewa. Na nimemrekodi, akaniambia ni haki yenu, huyu mkurugenzi anakiuka maelekezo. Kwa hiyo nimezungumza na mwanasheria wa tume mwenyewe, kaniambia ni haki tupewe, lakini yeye amejifungia ndani, anasubiri saa 10 atuwekee mapingamizi, saa 10 ambandike Abudi. Hatutakubali. Hatutakubali. Tumewaambia nguvu ya umma leo tutalala kwenye hospitali, kwenye halmashauri hii ya manispaa ya Morogoro.
Lazima andike namba risiti.
Toka saa 6 tunaitwa saa ngapi?
Kwa mpaka saa hizi kaniambia nisubiri toka saa 6.
Amesikia wapi?
Tatizo langu nimeshalipia benki, kwenye fomu zangu kuna pay slip, nilete chini ili nipewe risiti ajaze namba kwenye uteuzi.
Amesikia wapi? Mpaka saa hizi amesikia wapi mkurugenzi? Huyu mkurugenzi aliyekuwa dasi Ilala mambo ya kishamba hapa huyu.
Mpaka saa hizi sijapewa. Kwa hiyo demokrasia namna itakuwa sio nzuri.
Au anataka tuseme ni kitu gani kimemfanya mpaka hapa mkurugenzi hapa?
Sasa hivi mfumo wa vyama vingi, hatuwezi kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja hata siku moja. Hata kama tupande siasa, ndio maana unakuta miaka yote wagombea tunakuwa sisi tu.
Anataka tumwamini kitu gani kimemfanya mpaka akapata ukurugenzi?
Vijana wanaogopa kuingia kwenye siasa baada ya kuona kuna askari, kuna purukushani, wanajua watakwenda kulala ndani.
Ni haki yetu.
Ndio maana siasa wanawaachia wazee. Na tatizo kubwa katika mkoa wa Morogoro, hasa manispaa. Manispaa Morogoro ni ngumu sana. Siasa inabanwa kwa nguvu mno, na vijana vijiweni hawataki kabisa kushughulika na masuala ya siasa.
Mwambie hatutakubali mapingamizi.
Mabadiliko hayatopatikana katika jimbo la Morogoro mjini bila kuingia.
Hatutakubali mapingamizi leo.
Za mkurugenzi ni leo mimi naona kwa mara ya kwanza zinalindwa na mabaunsa kuanzia getini mpaka kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Siku tunachukua fomu.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tunaiona Morogoro leo. Tunaomba fair play.
Nani?
Ila mimi sio vibaya.
Nilisema humu aingie nani? Anko. Nilisema humu aingie anaye mbunge na msindikizaji. Wengine waende nje.
Kwa muda huu naomba watu wote nje ya geti. Naomba watu wote nje ya nini? Na si vinginevyo. Naomba watu wote nje ya geti.
Haya, okay, nyuma geuka.
Wote.
Nyuma geuka.
Na sisi wagombea tunatakiwa kutoka nje ya geti.
Naomba watu wote nje ya geti.
Haya, twende, haya, twende nyuma
Sisi wagombea
Na mkurugenzi
geuka, geuka,
hatuwezi kwenda nje ya geti.
atashuka.
geuka, geuka, twendeni.
Maelekezo nje ya geti. Wote naomba. Naomba watu wote nje ya geti.